Na mtazamaji, Wizara ya Afya imesema muda wa matumizi wa zaidi ya dosi 800,000 za chanjo aina ya AstraZeneca umekamilika, akitoa wito kwa Wakenya wasiochanjwa kupata chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Katibu mtendaji wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amefichua kuwa dozi milioni 1 za chanjo aina ya Johnson and Johnson huenda muda wao wa matumizi umekamilika iwapo hazitatumika kufikia tarehe 15 mwezi Aprili.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi anasema muda wa matumizi ya dozi hizo ulikamilika tarehe 28 mwezi Februari. Kaunti ya Nakuru imeshuhudia idadi kubwa ya dozi ambazo muda wake wa matumizi umekamilika ambao ni dozi 35,000, kufuatia na Busia dozi 27,980, Kajiado dozi 25,770, Kakamega dozi 12,000 na Kwale dozi 11,730.
Some of these challenges in taking up those doses has been one, complacency by ourselves as Kenyans in being able to take up the jab following the reduction of the positivity rate and the number of COVID-19 admissions. I'm sure just a few weeks to a month ago, you noticed our trends had gone down, the positivity had come down, and some mandates were lifted. And this then led to complacency amongst us, causing the loss of those 840,000 doses of AstraZeneca.
Kulingana na Wizara ya Afya, idadi ya watu wanaojitokeza kuchanjwa imepungua pakubwa baada ya serikali kuondoa sharti la kuvalia barakoa katika maeneo ya umma, huku dozi zinazotolewa kila siku zikipungua kutoka 252,000 hadi kati ya dozi 30,000 na dozi 40,000 kila siku.
Continue to witness vaccine hesitancy attributed to rumors and misinformation, especially rumors and misinformation around fertility concerns. This is featuring in some counties within the country. And in this regard, we do want to work with our religious leaders who can really help us address this issue of misinformation.
Kumekuwa kulegeza kamba kwa wananchi. Wamekuwa hawajitokezi kupata chanjo vile inahitajika. Wanafikiria kwamba ugonjwa wa korona umeisha. Haujaisha. Hii ugonjwa bado iko na sisi, iko katika sehemu nyingi, na wakati huu tunaenda wakati wa mvua na wakati wa baridi. Kawaida ugonjwa huu huwa unakuja tena.
Ili kupunguza visa vya kuharibika kwa dozi zaidi, Wizara ya Afya inasema itaruhusu tu dozi ambazo zina muda wa kuhudumu wakati ya miezi 4 pekee kuingia nchini. Takriban dozi milioni 1 za chanjo ya Johnson and Johnson zinahofiwa huenda zikaharibika katika kipindi cha wiki 3. Serikali inasisitiza hakuna pesa za mlipa ushuru zilizopotea. Aidha, inawataka Wakenya kujitokeza kupokea chanjo.